Shairi la saba. Soma shairi lifuatalo kisha ujibu maswali. Tuanze kufanya maswali. Nilikwambia lazima utafanya ushairi. Ukitaka kupasi mtihani lazima utafanya ushairi. Haya, kwa hivyo tusomee ule ushairi.
Nikiwa na njaa na matambara mwilini, nimehudumika kama hayawani, kupigwa na kutakanywa, kunywa sana kupita kiasi chake, nafasi ya kupumzika hakuna, ya kulala hakuna.
Kulala hakuna. Basi kwa nini kufanyika? Makosa gani nimetendeka? Kukula kumepotea kukawa hakuna kusalimika?
Ewe mwanangu, uvutaye juu angani, jua lililomo mwangu moyoni, niambie pale kipunga kinapopepea, nikatema miale ya jua. Mamangu bado angali amesimama akinisubiri. Je, angali hujitokea usoni nikielekea huko kizuizini? Mpenzi mama, nitarudi nyumbani, nitarudi hata kama ni kifoni, hata kama maiti yangu imekatika vipande elfu elfu 10, nitarudi nyumbani.
Nikipenya kwenye ukuta huu, nikipitia mwingine kama shetani, nitarudi mpenzi mama, hata kama siponi.
Kwa hivyo maswali, lipe shairi hili kichwa mwafaka. Hata ukiangalia neno ambalo limerudiwa ndo linapaswa kuwa mwongozo wako. Kwa hivyo neno lipi limerudiwa? Nitarudi. Unaweza kusema kichwa ni nitarudi au mama nitarudi, si ndio? Hata kizuizini ukienda kama umeelewa ushairi vizuri. Swali la ba, tambua nafsi neni katika shairi hili. Nani anazungumza? Ni mfungwa aliye kizuizini, kwa sababu anauliza iwapo mamake angali anasimama na kusubiri akitazama kule kizuizini aliko nafsi neni. Kwa hivyo huo ni ubeti wa ngapi? Ukiangalia ushairi huu una beti 4, si ndio? Kwa hivyo tusomee hapo ambapo mamake anasubiri ni ubeti wa 3. Unaona ubeti wa 3? Mshororo wa 7. Ikielekea huku kizuizini, si unaona? Kwa hivyo yule anazungumza ni nani? Ni mfungwa aliye kizuizini, si ndio? Sasa la lazima useme kwa nini, upeane ithibati. Anauliza iwapo mamake angali anasimama na kusubiri akitazama kule kizuizini aliko nafsi neni. Eleza toni katika shairi, toni ya masikitiko, ya uchungu wa moyoni, hata unaweza kusema ya uchungu au ya huzuni. Anasikitika hali yake ya kuvaa matambara, njaa na kufanyishwa kazi nyingi. Kisha pia kuna toni ya matumaini. Mshairi ana matumaini kwamba siku moja atatoka wapi? Kizuizini. Swali la da, taja mambo manne ambayo mshairi analalamikia, si ndio? Haya, tuambie mambo ambayo analalamikia. Unatutajia mshororo, unatusomea. Umepata wapi? Analalamikia nini?
Kutumika kama hayawani. Kutumika kama hayawani.
Ati kufanya nini? Ati kufanya nini?
Kupigwa na kuchapwa.
Kwanza analalamikia njaa. Unaona mshororo wa kwanza, ubeti wa kwanza. Nikiwa na njaa na matambara mwilini. Kwa hivyo kuachwa njaa, si ndio? Aha, nini tena? Kuna kufanya nini? Kuvaa matambara, si ndio? Hapo tu mshororo huo. Aha, nini tena?
Nafasi ya kupumzika.
Nafasi ya kupumzika hakuna. Aha. Kwa hivyo anafanyishwa kazi nyingi kama nini? Mnyama. Tusomee hapo.
Ubeti wa kwanza.
Ubeti wa kwanza
Mshororo wa sita.
ni wa 6 ama ni wa 5?
Wa tano.
Wa 5. Tusomee.
Nafasi ya kupumzika hakuna, ya kulala hakuna.
Kwa hivyo kutopewa nafasi ya kupumzika, kulala na kuwaza. Aha. Swali la e, fafanua dhamira katika shairi hili. Yaani Tunafunzwa nini na mwandishi? Kwa hivyo mshairi anadhamiria kulalamika namna anatumiwa vibaya kizuizini. Pia anakashifu yale mateso au madhila au ule ukatili ambao wafungwa hutendewa, si ndio? Kubaki njaa, kuvaa matambara. Kwa hivyo anazungumzia tu shida za pale kifungoni, kizuizini. Na pia dhamira ya mshairi ni kumpa mamake matumaini kwamba atatoka wapi? Kizuizini siku moja. Swali la fa, thibitisha kuwa hili ni shairi huru. Kwa nini ni shairi huru? Idadi ya mishororo inabadilika badilika kutoka ubeti mmoja hadi mwingine, si ndio? Kwa hivyo mishororo haitoshani katika kila ubeti. Haya, kuna nini tena?
Uhuru wa mshairi.
Kuna
Uhuru wa mshairi kama maji matumizi.
hauwezi upasi kuzungumzia wakati unazungumzia uthibitishe huu ni shairi huru, uzungumzie mazida. Unazungumzia nini? Unaona, unasema vina havilingani, si ndio? Unaona vina vinalingana kule mwishoni, havifanani, si ndio? Hata mishororo, idadi ya mishororo katika kila ubeti ni nini? Tofauti. Unasema hivyo, hizo ni hoja tatu. Pia unasema kuna mishororo mishata, yaani mishororo ambayo haijajitosheleza kimaana. Na unapeana mfano, angalia ule ubeti wa kwanza, mshororo wa mwisho, ya kulala hakuna. Alafu unaanza ubeti mwingine, ya kuwaza hakuna. Si unaona haijakamilika mpaka uende ubeti ambao unafuata. Kwa hivyo kuna ile mistari au mishororo mishata. Swali la ga, taja na ufafanue sifa mbili za mshairi. Mshairi ana sifa ya kwanza ni mwenye kulalamika. Analalamika kuwa, analalamikia hali yake ya kuwa njaa, na pia analalamikia kupigwa wapi? Kizuizini, si ndio? Pia ni mwenye matumaini, anatumai kuwa siku moja atatoka kizuizini. Ni mwenye mapenzi, anampenda mamake na kumwita mama mpenzi. Anamwita ubeti wa ngapi?
Mpenzi mama, nitarudi nyumbani.
Ubeti wa mwisho, si ndio? Tusomee.
Mpenzi mama, nitarudi nyumbani. Nitarudi hata kama ni kifoni.
Vizuri, hata kama ni kifoni. Vizuri sana. Haya, kuna pia fafanua mbinu tatu za kimtindo zilizotumiwa katika ubeti wa tatu. Kwa hivyo ukiambiwa mbinu za kimtindo ambazo ziko ubeti huo wa tatu, unaambiwa tu uonyeshe tamathali, si ndio? Za usemi. Tusomewe tena ubeti huo. Ewe mwewe urukae juu angani, wajua lilomo mwangu moyoni, niambie pale mipunga inapopepea, ikatema miale ya jua, mamangu bado angali amesimama akinisubiri. Je, nadhani hujitokeza usoni, ikielekea huku kizuizini? Mpenzi mama, nitarudi nyumbani, nitarudi hata kama ni kifoni, hata kama maiti yangu imekatika katika vipande elfu, elfu kumi, nitarudi wapi? Nyumbani. Kwanza si umeona swali la balagha liko wapi?
Ikielekea.
Ikielekea huku uzuini, si ndio? Mamangu bado angali amesimama akinisubiri, si unaona? Nini tena? Kuna urudiaji vizuri sana, takriri. Neno lipi limerudiwa?
Nitarudi mama.
Nitarudi mama mpenzi samani, nitarudi, si ndio? Nitarudi imerudiwa. Aha. Nini tena? Kuna taswira. Angalia mshororo wa 4, ikatema miale ya jua. Si unaona kule kutema? Niambie pale mipunga inapopepea, ikatema miale ya jua. Hata hapo si kuna tashisi. Kule kutema si ni kwa binadamu, lakini mpunga ndio unaambiwa unafanya hivyo. Haya, twende swali la mwisho. Eleza maana ya maneno yafuatayo kama yalivyotumiwa katika shairi hili.
Hayawani ni mnyama na nathari ni nini? Fikira.